Sifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Saut Digital, ni tumaini langu ya kwamba umzima wa afya na mahali ulipo ni salama. Karibu tena kusikiliza simulizi ya maisha watakatifu wa Kanisa Katoliki, ambapo kwa siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 11 mwezi Mei mwaka 2024, Kanisa Katoliki duniani kote linafanya kumbukizi ya Mtakatifu Fransisko di Girolamo, padri wa mwaka 1716. Msimuliaji wako ni mimi Boniface Robert. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi tamati katika kuangazia maisha ya Mtakatifu Fransisko di Girolamo, padri wa mwaka 1716, na hii ni historia yake fupi wakati wa maisha yake matakatifu. Fransisko alizaliwa mwaka 1642 akiwa kifungua mimba katika familia ya watoto 11. Alipewa upadri huko Napoli nchini Italia, lakini alipokuwa na miaka 28 aliingia shirika la Yesu akawa Mjesuiti. Kwa miaka 40 alifanya kazi huko Napoli kama misionari mpaka hivi leo anaheshimiwa kama mtume wa Napoli. Mafanikio ya kuhubiri kwake yalionekana katika hotuba fupi na bidii aliyokuwa nayo, na ilisemekana kwamba alikuwa mithili ya mwanakondoo alipokuwa akiongea na mithili ya simba alipokuwa akihubiri. Katika harakati zake za kuwatafuta wadhambi, alijipenyeza katika jela na nyumba za mahakama. Aliuendeleza ujumbe wake katika miji midogo midogo, kwenye vijia na kando ya barabara. Aliwabatiza baadhi ya Waislamu toka Moroko na Uturuki na waliokuwa gerezani huko mjini Napoli nchini Italia. Mjesuiti huyu mtakatifu alifanya miujiza mingi ya kuonyesha na alikufa Napoli akiwa na miaka 74 baada ya kuteseka sana kwa muda wa miaka 4. Katika mazishi yake, maskini wote wa Napoli walikusanyika kuizunguka maiti yake. Papa alimtangaza kuwa mtakatifu mnamo mwaka 1839. Na huo ndio mwisho wa historia fupi ya maisha ya Mtakatifu Fransisko di Girolamo, padri wa mwaka 1716. Ulikuwa nami Boniface Robert, na Mungu na akubariki.